Tuelekee kaunti namba 39 ambapo shirika la kitaifa la kupambana na ugaidi humu nchini limeongeza juhudi za kukabiliana na ugaidi upande wa magharibi kupitia mfumo mpya unaolenga kuzuia misimamo mikali. Akizungumza huko Bungoma wakati wa kongamano la wadau mbalimbali, naibu afisa mkuu wa shirika hilo anayeshughulikia masuala ya kuzuia ugaidi Sangale Nchololoi alisema mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati ya kimataifa ya kuzuia na kupambana na ugaidi.
Electioneering period has grievances that people have, so it's important for us as parents, as readers, even as youth, to understand this and be able to be alert to avoid anybody exploiting our problems for their nefarious intentions.
Vijana zetu kujiingiza ndani ya magurupu maya. Kwa hivyo tunahimiza madrasa zetu, tutakuja kutembea kila mahali tuone kwamba ni masomo gani ambazo kwamba tunafundisha madrasani.
Hasa sisi watu tunaoishi na ulemavu, mtu anaweza tumia hiyo nafasi yetu ya upungufu alafu akuweke kwa grupu mbaya ili uende uharibu mahali. Na waomba mtu hasa watu wetu wanaoishi na ulemavu, mtu asije atumie upungufu wetu ati akupe pesa wewe uende uharibu mahali ama uende uwe mtu fulani.